Hata hakuna stima, token imeisha. Na kwani inaishanga haraka aje? Si tulikuwa tumeweka token ya 50 juzi.
Imeisha yote?
Mm.
Sawa basi, fanya hivi, enda unipelekee huko kwa center.
Mm. Sawa mam, acha nipeleke saa hii.
Sawa sawa. Sawa, na usiende kama umekimbia sana. Pole pole tu.
Kai mam, sinataka kukuja kumalizia kufua nguo, si nikimbie tu.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa, we enda.
Sawa mam. Haya.
Sawa. Acha aende. Natafuta namba ya Mike. Si amesema huyo kijana wa Ngure ako na pesa. Hehe, leo ni leo. Watanitabua wote, hawanijui hawa. Wacha nimpigie. Hello?
Lena.
Hello?
Lena.
Huyu ni yule kijana ya Ngure?
Ni yeye. Wewe ni nani unanipigia simu?
Mimi ni Mama Lenah.
Habari ya Mama Lenah?
Wachana na salamu kwanza. Nakwambia Lena amesirai asubuhi. Mimi hata sijui ni nini kiliendelea. Alianguka na yeye ni mgonjwa sana.
Oh my God. Ati alianguka akazirai?
Sasa nilikuwa nataka unitumie pesa ndio nimpeleke hospitalini.
Pesa ngapi unataka pesa ngapi?
Nitaitisha kama ngapi? Kama 20 hivi. We, kijana ya Ngure. Uko hapo?
Niko hapa Mama Lenah.
Fanya hivi, nitumie 20,000.
Fanya hivi.
Aha.
Nitakutumia 50,000 ndio angalau hata umwangalilie hospitali mzuri.
50.
Nitakutumia 50,000 saa hii saa hii ndio umpeleke hospitali mzuri.
Huyu anajua chenye anasema. Ati unasema nini?
Nakwambia nakutumia 50K saa hii saa hii.
Kai. Fanya hivi. Tuma tu sahi, sahi hii ndio nikimbia nikatafute gari.
Sawa. Okay, saa hii saa hii. Sawa. Okay. Mambo gani inaendelea? Oh my, oh my my. Pastor Mercy, Pastor Mercy, acha nitafute namba ya Pastor Mercy ndiye tu naweza pigia simu. Tusaidiane kuombea hili jambo. Pastor Mercy, Pastor Mercy. Oh my God. Pastor Mercy. Pastor Mercy.
Nipe nafasi Bwana, nipe nafasi, nipe nafasi Bwana, nakuomba. Nipe nafasi kweli.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe Pastor Mercy.
Amen, amen. Aha.
Nataka kukusumbua kidogo.
Hapana, hujanisumbua Brother Mike. Nini inaendelea?
Kunaye asante sana kwanza.
He, na kwani amekaa aje? Huyu kijana ya Ngure imekaa bila kutuma pesa ama alikuwa ananidanganya? Nafikiria mimi ni walika lake anidanganye. Hai.
Na hizo dakika ni mingi sana, ametumia dakika mingi sana. Ah, kama mtu anachoka kugojea. Hajui nataka nikute M-Pesa hasijafungwa.
Kwa sababu umekubali kuombea hilo jambo.
Ehe.
Kuna friend yangu wa simu na mamake nikaambiwa ameanguka na amezirai na amepelekwa hospitali.
Aha. Ehe. Oh, pole sana Brother Mike. Rafiki yako anaitwa nani?
Anaitwa Lena.
Lena. Kwani ni yule Lena uliniambia alikupatia namba yangu?
Alright. Huyo sasa mwenye alinipea namba yako, mwenye alinipatanishanga na wewe.
Aha. My God, tutamuombea. Nitamuombea Mungu amponye haraka.
Hizo 50 nikisipata, unajua nitaenda ninunulie mtoto wangu Linet maguo. Nakwambia nitakuwa nikifaa kama bibi ya Sonko, Gavana Sonko. Hey, Lena atatutabua. Hajui na hiyo pesa kwanza itakuwa imetoka kwa rafiki yake. Na hata kula kitu simpei, hata kama ni 20 bob. Hagusi zangu, ajiitishie zake. Kwani mimi ndio nitamuonyesha kuitishanga watu pesa? Unakaa na mtu tajiri lakini kuitisha ni shida. Hey. Hii nakwambia Lena hagusi hata kama ni 10. Simpei, tunazikula sote na mtoto wangu Linet. Kwanza hata nilisikia mtoto wangu akisema manguo zake zimeraruka.
Okay.
Okay, tumuombee tu Pastor Mercy, muombee sana.
Atapona. Hakuna jambo ambalo ni gumu kwa Mungu. Yote yanawezekana.
Kweli kweli. Okay, ubarikiwe sana.
Amen. Hata wewe ubarikiwe sana.
Asante sana.
Karibu Brother Mike.
Okay. Thank you Jesus.
Ah! So pesa zimekaa amekaa bila kutuma. He. Hebu ngoja niangalie, labda ndio hiyo. Hey! Woo! 50,000! What? 50! Watajua mimi ndiye nilizaliwa. Nakwambia mimi ndiye niliumbwa, nikaubika. Hey! Hey! Woo! Yeah, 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 yeah. Linet! Linet!
Mom.
Hey, hebu kuja hapa mtoto wangu. Kuja, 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 kuja.
Mama unapenda kunisumbua.
Leo ni leo.
Nini?
Kuja, kuja, kuja hapa msichana wangu.
Eh?
We, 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 we.
Nini?
Nakwambia nimeangukia pesa leo.
Unafanya nini? Pesa ngapi mom? Hebu nione.
Fanya hivi, hebu kimbia, kimbia, kimbia kwa nyumba uende ukaoge.
Eh. Ngapi? Ah, si hata tuja dance.
Kimbia. Enda uoge.
Sawa basi.
Enda kimbia uoge ukuje twende. Hey, wacha ende nikatoe hizi pesa. Hey, nirudishe simu kabla Lena arudi.
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru mtakatifu wa amani. Umejawa na neema, umejawa na utukufu asubuhi ya siku ya leo Bwana. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu uliyeshinda kifo na mauti, Mungu wa Israeli. Ninakuita mtakatifu wa amani, ukaweze Mungu wa Israeli kushuka, mtakatifu wa ajabu. Baba wa mbinguni, Jehova Jireh, unasema ya kwamba there is no weapon shall prosper on our life, Jehovah God. Ninajua kwamba wewe ni Mungu unayetenda, Mungu wangu. Ninajua hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, my Father. Ninakabidhi Sister Lena mikononi mwako, Mungu wa Israeli. Mkumbuke kwa sababu wewe ni Mungu, mponye kwa sababu hakuna aliye kama wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo my Father. Kumbuka familia yake Jehova Nisi. Baba.
Wa mbinguni, badilisha hata mama yake Jehova Jireh, kwa maana hakuna jambo usiloliweza Jehova Jireh. Unasema katika neno lako ya kwamba isiyowezekana kwa mwanadamu kwako yanawezekana, Mungu wa Israeli. Wacha ukakumbuke hiyo familia Bwana, wacha ukanyoshe mkono wako uponyaji juu ya maisha yake Ebeneza, katika jina la Yesu Kristo my Father. Utakapotenda mema Mungu wa Israeli, sifa na utukufu zitakurejea Bwana. Baba wa mbinguni Jehova Jireh, ninasubiri ripoti njema Mungu wa Israeli ya kwamba amepokea uponyaji Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu Kristo my Father. Nawe utakapomponya Mungu wangu, nitakushukuru na nitakuinua mfalme wa amani. Baba wa mbinguni, utakapomponya Mungu wangu, hata nami Mungu wa Israeli nitapata nafasi ya kumwambia kwamba ninampenda na ninampenda kabisa my Father. Wacha ukamponya kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Amen and amen.
Ah, Eliza.
Linus.
Nimefurahi kukuona.
Hata mimi nimefurahi sana kukuona.
Umepotelea wapi?
Mimi niko.
Hey, by the way, hebu kuja. Kuja nikwambie kakitu. Kuna kitu nilikuwa nataka kukuomba msamaha.
Sijakuelewa.
Unakumbuka? Unakumbuka wakati ulikujanga home? Ulikuwa na sister yangu. Then ukagombanishwa na mamangu alafu ukafanywa madharau. Nilikuwa nataka kukuomba msamaha.
Ah, usijali Linus. Hiyo ni mambo iliisha na nilimsamehe na nikasahau.
Oh, thank you for understanding.
Unajua hata church tunaambiwangwa hao ni wazazi. Saa zingine wako na stress, hatufai kuwabeba.
Okay, otherwise umekuaje?
Niko poa.
Eh, na uko na kanywele ka sweet.
Santi.
Eh, na uko sawa. Otherwise?
Santi.
Sasa Linus.
Eh, my sister, poa sana.
Bwana Yesu asifiwe Sister Eliza.
Amen, amen Lena. Kwani ulikuwa wapi?
Nilikuwa kupeleka simu ya mam iwekwe moto juu ilikuwa imeisha.
Ai, kwani stima imeisha?
Token imeisha Linus.
By the way, si twende tukinunua token.
Sawa, twende Linus.
Ni sawa.
Na by the way Eliza, nilikuwa nataka unisaidie na kitabu yako ya practice, sijui yangu kwenye nimeweka.
Oh, ningekusaidia lakini niko home.
Si niletee tu tafadhali.
Kwenu.
Yeah.
Usiogope.
Kwenu siwezi kuja.
Eliza, usiogope.
Unakumbuka last time? Siwezi.
Si umeniambia umetusamea. Si umetusamea. Utakuja, promise.
Niletee tu Eliza. Nilikuwa na kazi mingi na sikuwa nimemaliza kufua. Tafadhali tu niletee home.
Sawa basi.
Wow.
Utaniletea?
Nakuja.
Sawa, ndio maana wewe ni rafiki yangu.
Sawa.
Sawa, bye.
Sawa, bye.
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 Bye.